Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji, ni asubuhi njema tena, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni neema ya Mungu ambayo imetusaidia kufikia tarehe ya leo, tarehe 4 mwezi wa 6. Mungu amekuwa mwema sana kwetu, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini Mungu hajatuacha. Asante kwako wewe unayeendelea na Bwana. Mungu akutie nguvu na kuombea hivyo. Endelea kumtumikia Mungu. Endelea kujiweka mbele za Bwana, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Leo tunayo maswali pia na kwenda kuyajibu. Nimepata maswali ya watu wanne, nami nitakwenda kuyajibu kama ifuatavyo. Tunaanza na swali la ndugu yetu anaitwa Fredie Balijue. Ni jina gumu. Fredie Balijue kutoka Dar es Salaam. Yeye ameuliza hivi: Yesu alipopaa mbinguni, siku ile anapaa, alipanda kwenda mbinguni kuelekea juu, alikuwa ameelekea juu na watu walimuona. Sasa pana maswali, anasema alipokuwa anapaa kwenda juu alikuwa na mwili mpya? Kwa sababu mwili huu tumesema hauwezi kwenda mbinguni. Sasa yeye anauliza, alipopaa na watu wakamuona, ina maana ule ulikuwa ni mwili mpya? Na kama ulikuwa mwili mpya, haukuwa mwili mpya, kama ulikuwa mwili mpya, mbona watu walimuona akipanda juu? Sasa swali hili limekuwa likiwatatiza wengi, lakini niseme hivi, kuna mambo mengine yamo ndani ya Biblia yanaonyesha ni ishara. Ni ishara. Tunaposema juu, kwa mfano sisi wote Biblia inatuambia tuliomwamini Yesu Kristo tunaishi juu. Sasa unaposema juu unamaanisha nini? Unapo juu, tuko ni hapa hapa katika ulimwengu, lakini tuko juu kiroho. Sasa tunakwenda hatua ya pili. Unapotaka kuonyesha kwa ishara, unaonyesha wapi? Unaonyesha chini, unaonyesha mbele, unaonyesha mkono. Utaonyesha ishara wapi? Unaonyesha juu. Ishara, mtu akisema juu ni wapi? Ni juu, unaonyesha ni juu. Ile ni ishara. Lakini je, sisi tunakaa huko juu? Tuko hapa hapa, lakini tuko juu. Lakini mtu akisema onyesha juu, utaonyesha juu, utaonyesha angani. Ingawa sisi hatukai huko angani. Mungu anakaa katika ulimwengu wa kiroho, anakaa mbingu ya Mungu haiko juu. Mungu ni wa juu, lakini mbingu ya Mungu ya kiroho isiyoonekana imeenea kila mahali, wala sio huko juu. Hiyo unayoiona mbingu ya juu ni mbingu ya mwili ambayo watu wote wanaenda, roketi zinaenda, ndege zinaenda, wataalamu wanaenda kukaa huko, lakini Mungu hakai huko. Hata Biblia inaposema kwamba mbingu zitatoweka, ni hizo mbingu unazoziona zitatoweka, hazitakuwepo. Sasa kama Mungu anakaa huko juu, zikitoweka yeye atakuwa wapi? Mungu hakai hizo mbingu, hizo ni mbingu za mwili. Lakini kuonyesha juu haina maana huko ndiko unakokwenda. Sisi ni wa juu. Unaonyesha juu. Kwa mfano, Yesu mwenyewe alipokuwa akiomba akiwepo duniani, anasema kainua macho yake juu. Hizo ni ishara. Unapo watu wahubiri wengi wanahubiri, wanapozungumza habari ya Mungu wanaonyesha ishara juu. Lakini je, Mungu yuko kule juu? Alafu wakati huo huo anageuka anasema Mungu yuko hapa. Hujawasikia wahubiri? Anakuambia Mungu yuko hapa. Mungu yuko ndani yako. Lakini anapoonyesha ishara, anaonyesha mkono juu. Sasa ukimuuliza, mbona umesema Mungu yuko hapa, tena unaonyesha mkono juu?
Ile ni ishara ndugu. Je, Yesu anapopaa na kuwaacha wanafunzi wake, unadhani angeyeyuka wasimuone? Wangesemaje? Yesu alitaka kuweka ushuhuda, au angeenda chini, au angepotea tu hivi hivi? Kwa sababu lengo lake alitaka wamuone, na alikuwa na sababu ya kumuona. Sasa angeenda wapi? Angeenda kushoto, angeenda kulia, angeenda chini? Hapana, alienda juu. Sasa utofautishe kati ya mbingu tunazoishi na ishara. Ukionyesha utaonyesha. Kwa mfano shetani, watu wanaonyesha, wanasema shetani wanakanyaga, wanasema yuko chini, huku chini. Hivyo nafikiri shetani yuko chini. Unaposema shetani yuko chini, si unaonyesha chini ardhini na miguu na kanyaga ardhini. Je, shetani yuko huko? Hiyo ni ishara. Kusema shetani yuko chini, usizani yuko huku chini ya ardhi. Hapana. Yuko chini kweli kiroho, yuko chini katika hali ya kiroho, yuko chini. Na Biblia inasema tunamweka adui chini ya miguu yetu. Mungu anatupa uwezo wa kumkanyaga, kumweka chini ya miguu yetu. Sasa je, shetani kuwa chini? Ukiambiwa ulionyesha ishara iko wapi? Ishara iko chini ya miguu. Je, shetani yuko huko chini? Hizi ni lugha ambazo zinawachanganya watu, labda kwa sababu ya kutafuta utetezi wa kila alichokiamini. Wakati mwingine ni kwa sababu hataki kuelewa, au kwa sababu watu wamejengwa sana kwa muda mrefu vitu ambavyo haviko kimaandiko, ili kuto kuondoka anajaribu kutafuta sehemu za kushikilia, lakini ukweli wa Mungu tabaki pale pale. Ukweli wa Mungu tabaki pale pale. Jambo lingine umeuliza kuhusu kama mwili huu hauendi mbinguni. Sasa Yesu mbona alipanda na mwili watu wanamuona? Kwa hiyo tuseme ule mwili ulikuwa ni mwili mpya. Nataka nikwambie kama ninavyosema siku zote, ikiwa unanisikiliza, nasema watu wanaishi kwa mapokeo, hawaishi kwa neno. Soma Biblia yako vizuri. Biblia haijawahi kuzungumza habari ya mwili mpya. Watu ndio wanaosema mwili mpya, kutaka kuhalalisha kile wanachokitaka wao. Biblia haijazungumza habari ya mwili mpya. Biblia inazungumza habari ya mwili wa mbingu, miili ya mbinguni. Sasa kama Biblia ikisema miili ya mbinguni na mwili mpya ni vitu viwili tofauti. Biblia haijazungumza habari ya mwili mpya, inazungumza habari ya mwili wa mbinguni. Sasa tafuta maana ya mbinguni. Mwili wa mbinguni maana yake nini? Mwili wa mbingu maana yake ni mwili usioonekana, ni mwili wa kiroho. Mtu akisema roho maana yake nini? Roho maana yake kitu kisichoonekana, kisicho na mwili, usichoweza kukigusa wala kukiona, ndio kinachoitwa roho. Mbingu maana yake roho. Unaposema Mungu wa mbinguni maana yake una maana Mungu wa rohoni. Rohoni na mbinguni zina maana moja, hata kama watu hawataki kuelewa. Biblia inaposema mwili wa mbinguni maana yake mwili wa kiroho. Biblia haijasema miili mipya. Sasa watu wanajaribu kubadilisha Kiswahili, wanasema tutavaa miili mipya. Miili mipya itakuwa hivi hivi, tutakuwa tunatembea hivi hivi, tunavaa hivi hivi, tunakula hivi hivi, ila miili hiyo itakuwa haizeeki, itakuwa na utukufu, itakuwa haiugui magonjwa. Wanasoma wapi? Si ni mapokeo. Biblia haijazungumza habari ya mwili mpya, inazungumza habari ya miili ya mbinguni. Unaposema miili ya mbinguni maana yake una maana miili ya kiroho. Miili ni roho. Tunaposema miili ya kiroho maana yake ni roho. Sasa ukisema mwili usioonekana, unakueje huo mwili usioonekana? Neno lile mwili linazungumza tu kutokana kukusaidia wewe. Angesema tu ni roho basi.
Sasa pia utaanza kuuliza roho sasa ikoje? Kutusaidia, Biblia inasema mwili wa kiroho, manake mwili usioonekana, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho, hana mwili. Hana mwili. Yesu alipaa. Yesu hana mwili. Mwili si aliukutia hapa hapa duniani. Sasa angeenda nao wapi? Angeenda nao wapi? Haya ni maswali yanayowasumbua watu. Lakini nadhani kitu ninachoweza kukujibu ndugu yangu Fredie Balijuye ni hivyo. Utasoma na kuangalia vizuri maandiko. Swali la pili linatoka kwa ndugu Shadrack Mwavipa. Shadrack Mwavipa, yeye ni mtu wa Mbeya. Anasema anachanganyikiwa sana na sura ya Ufunuo 20. Yeye ameuliza, amesema 20:15 inasema iwapo juu mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Alafu anasema ukisoma kuanzia mstari wa 3 wa sura ya 20 unazungumza habari ya kufungwa kwa shetani. Alafu ukisoma tena mstari wa 10 mpaka 15 inazungumza kutupwa motoni kwa shetani. Sasa Yohana alikuwa anayaona yajayo au ni unabii ndani ya Ufunuo? Naye anarudi kule kule, maana tumelizungumza sana jambo hili kwamba kitabu cha Ufunuo sio unabii. Sasa anasema huu ni unabii ndani ya Ufunuo. Nikupe maelezo mazuri kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo imegawanyika maeneo manne. Nitakupa mlinganisho mwingine na sura ya 12. Mstari wa kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unazungumzia habari za msalaba. Kwa sababu shetani alitupwa na kufungwa na Yesu na mnyororo, yani mamlaka, msalabani. Hakuna sehemu nyingine ambayo Yesu alimfunga kwa mamlaka na kumnyamazisha shetani ni msalabani. Kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 3 unahusu msalabani, vita vya kiroho. Ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 6, baada ya Yesu kushinda, mstari wa 4 mpaka wa 6 inahusu kanisa. Kanisa linatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Miaka 1000 ni kipindi cha kanisa, mahali ambapo kuna ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza manake ni wokovu. Watu wanachanganya, wanasema ufufuo wa kwanza utatokea wakati wa kuja kwa Yesu. Hakuna kitu hicho ndugu yangu. Ufufuo wa kwanza, waliopata ufufuo wa kwanza ni wale ambao hata mauti ya pili haina nguvu juu yao. Wanaishi na kumshinda shetani. Tunamshinda shetani kwa sababu sisi tuna ufufuo wa kwanza. Na Biblia inasema heri walio na ufufuo huo wa kwanza, maana hao ndio watakatifu, wala mauti ya pili haina nguvu juu yao. Na hao ndio wanaotawala na Bwana miaka 1000. Hao ndio wanaomiliki na kufanya kazi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mstari wa 4 mpaka wa 6 unahusu kipindi cha kanisa. Hiyo ni sehemu ya pili katika sura moja. Mstari wa 7 mpaka wa 10. Wewe umesema 10 mpaka 15. Hapana. Mstari wa 7 mpaka wa 10 unahusu kipindi baada ya kanisa, kinakuja kipindi cha mpinga Kristo, cha mnyama. Mstari wa 9, mstari wa 8, akatoka kuwadanganya mataifa tena walio katika pembe nne, yaani amefunguliwa sasa ili kufanya vita na watakatifu. Mstari wa 9, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu. Kambi ya watakatifu nini? Ni kanisa. Litakuwa limezingirwa na mataifa yote. Yesu alisema mtachukiwa na mataifa yote, na shetani atawadanganya mataifa wawe kinyume na kanisa. Kwa hiyo hapa Biblia lugha ya mataifa yote kuungana kulipinga kanisa, kulipiga vita kanisa, anasema wataizingira kambi ya watakatifu, mji uliopendwa.
Kanisa linaitwa ni mji uliopendwa na Bwana, maana anakaa ndani yake. Wakiwa wameizingira kambi, moto utashuka. Hiyo ni hukumu ya Yesu Kristo, ni kuja kwa Yesu Kristo. Yesu atakuja kipindi cha dhiki, atalikuta kanisa katika dhiki. Nimewasikia wahubiri wengi, hata juzi, hata wiki hii nimesikia watu wanazungumza kwenye mitandao, wanasema ogopa ndugu, isije ikakupata dhiki. Hakuna kitu kibaya kama dhiki kumpata mtu wa Mungu duniani. Oh, ni hatari. Wanadanganya watu. Dhiki ipo kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa dhiki inakuja kwa watu wa dunia ili iwafanye nini? Ije iwafanye nini? Acha kuchanganya Biblia. Dhiki inakuja, Yesu atakuja wakati wa dhiki. Ndipo wakati kanisa limezingirwa, kambi yao imezingirwa, moto utashuka kutoka mbinguni na kuwala. Moto unaosema hapa ni Yesu Kristo, ndio kuja kwake Yesu. Ukilinganisha maandiko yote ya Agano la Kale, ukilinganisha na nyaraka na maneno ya Yesu, wakati huo ndipo ataangamizwa yule ambaye alikuwa anatesa. Ndio mwisho wa dhiki. Sasa unawatisha watu wa Kristo wakimbie dhiki, au unawatisha watu wasiomwamini Mungu nasema watapatwa na dhiki. Dhiki haiendi kwa watu wasiomjua Mungu. Dhiki ni ya watu wa Mungu. Ndio maana inaitwa dhiki ya watakatifu. Kupinga Kristo, anampinga Kristo, atampinga Kristo kwa watu wasiomjua Mungu. Anampinga Kristo kwa watu wanaomjua Mungu. Na wala shetani wala mpinga Kristo hana uwezo wa kumpinga Yesu mwenyewe. Anapopigana vita na kanisa, anapigana na Yesu. Kupigana na kanisa ni kupigana na Yesu, ni kumpinga Yesu. Wale wanaopinga neno la Mungu wanampinga ni Yesu. Ndio maandiko pale tunaona Ibilisi ameshindwa, anatupwa katika ziwa la moto. Ni kipengele cha pili, cha tatu hicho. Baada ya kushindwa haya mambo yamekwisha, Yesu amekuja. Mstari wa 11 mpaka 15 unaeleza habari ya hukumu ya mwisho. Na huu ndio mwisho wa dunia sasa. Hiyo ni hukumu ya mwisho. Kuanzia mstari wa 11 mpaka 15 inaeleza habari ya hukumu ya mwisho. Kuna kipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Katika hukumu ya mwisho tunaona kuna vitabu vitakavyofunguliwa. Vitabu hivyo nini? Ni Biblia hii ndio inayoitwa vitabu. Watu wanahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Tunahukumiwa kutokana na hii Biblia ambayo watu wanaichezea, watu wanaidharau, watu wanaipindua. Hukumu, siku ya hukumu, vitabu vitafunguliwa na watu watahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Ndio maana tunafundisha neno la Mungu kwa bidii na kwa utakatifu na bila kuchanganya neno la Mungu. Unapochanganya neno la Mungu, unawachanganya watu, unawapeleka njia potovu watu, kwa sababu watahukumiwa sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na vitabu. Kwa hiyo unaposema ni unabii ndani ya ufunuo, Ufunuo ulikuwa utabiri, ufunuo ulikuwa unafafanua haya mambo. Rudi kwa Danieli aliyetabiri mambo haya. Rudi kasome sura ya 7. Sikupeleki huko sasa kwa sababu nimeeleza jambo hili kwa muda mrefu, ila watu wengi huwa hawako tayari, wameng'ang'ana tu na ufunuo. Rudi katika kasome sura ya 7, kasome sura ya 8, utaona hata sura ya 11. Unabii ndiko uliko unakoeleza. Yohana anafunuliwa kutuwekea wazi yale mambo yaliyotabiriwa na Danieli yatakuwa hivi. Sasa huyu hatabiri, anafunua. Kama nasema alikuwa anatabiri, sawa, ndio mtazamo. Lakini aliyetabiri ni Danieli. Ningekuwa nafundisha ni somo la muda mrefu, ningekurudisha sasa niende kwa Danieli. Tuone aliyetabiri. Huyu anatusaidia sisi kufunua, kuweka wazi mambo yale yaliyowekwa katika siri na Danieli.
Bado watu wanakimbilia Yohana alitabiri. Okay? Lakini wengine tunaogopa sana kulichanganya neno la Mungu. Neno la Mungu ni takatifu, litabaki kama lilivyo. Mtu akisikia, akikubali, sawa. Tumemaliza swali la mtu wa pili ambaye ni ndugu Shadrack Mwabipa. Swali la tatu. Swali la tatu ni la ndugu yetu Agano Mahale kutoka Marekani, United States. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Luka sura ya 17. Luka, Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 36. Ameomba ufafanuzi hapo. Luka 17 mstari wa 34 mpaka 37 anasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Naye ameishia mstari wa 36, amewacha mstari wa 37. Lakini nieleze hiyo kwanza mstari. Kutokana na kanuni ya mtiririko wa habari, ukisoma kuanzia mstari wa 22 hili fungu lote mpaka mstari wa 31 au 33, Yesu alikuwa anafanya malinganisho, comparison, malinganisho. Watu wa Nuhu, wakati wa Nuhu watu walitenda, walikula, walioa, walijenga, walifanya mambo yote, walistarehe. Siku ilipokuja ya gharika, wengine walitwaliwa, wengine waliachwa. Waliotwaliwa ni nani? Ni wale walioingia katika safina. Walioachwa ni nani? Ni wale waliobaki wakaangamia na gharika. Mstari wa 30 unasema hivyo ndivyo itakavyokuwa. Yaani kwa mfano, kama huelewi, Yesu ametoa habari ya ufalme wa Mungu kwa mifano mingi sana. Ukisoma sura ya 13 ya Mathayo, ametoa mfano ya ufalme wa Mungu, ametoa kwa mifano mingi, mara mkulima, mara mfanyabiashara, mara shamba, mara mpanzi, mara chachu, mara nini. Yote hiyo ni kutaka kutuelewesha. Kama uelewi, uelewe kwa mfano huu. Hii ni mifano. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wengine walitwaliwa, wengine wakaachwa. Ndivyo itakavyokuwa hata kuja kwa Yesu Kristo. Wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Kutwaliwa wakati wa kuja kwa wakati wa ule waliotwaliwa waliingia kwenye safina, waliendelea kuishi. Lakini wale walioachwa waliangamia, hawakuishi tena. Kuja kwa Yesu nako kuna makundi mawili hivyo hivyo, wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Watakaoachwa watakwenda wapi? Waliotwaliwa ni wale wanaoungana na Yesu Kristo katika uzima wa milele. Je, wanaoachwa wataenda wapi? Hili swali aliulizwa ndugu yangu Mahale, yeye hajaenda huko, lakini mimi niongezee mstari wa 37. Wakajibu, ni akina nani? Wanafunzi wake Yesu wakajibu baada ya maelezo haya. Wakamuuliza Yesu, wakamuuliza, wapi Bwana? Hili ni swali ambalo ni kama halijakaa vizuri. Hawaelezi walikuwa wanauliza nini, lakini wanasema wapi Bwana? Ina maana walikuwa wanataka hao wanaoachwa wataachwa watakaa wapi? Maana wale walioachwa walikaa waliangamia, walioachwa, na waliotwaliwa waliingia ndani ya safina. Sasa hapa watakaoachwa watakaa wapi na watakaotwaliwa watakaa wapi?
Wameuliza kifupi tu, wapi Bwana? Lakini Yesu alilielewa swali vizuri. Anasema akawaambia, na yeye akawaambia jibu ambalo lina mafumbo ndani. Mambo kama haya ndiyo tunayoshughulika na kanuni. Sio kila kitu unapata kanuni. Unapopata somo gumu lenye mafumbo, unaitafutia kanuni ili upate maana. Wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo atakapokutanika tai. Kwa jibu hili unajua swali halikueleweka. Walikuwa nauliza wapi nani, wapi Bwana? Walikuwa nauliza wanataka kujua juu ya nani. Kutokana na jibu la Yesu, ulipo mzoga ndipo atakapokutanika tai, ina maana walikuwa wanataka kujua hawa watakaoachwa wataachwa wapi? Yesu anawajibu kwa mafumbo, ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Maana yake nini kukusanyika tai penye mzoga? Maana yake hawa watakaoachwa watakuwa mizoga, wataangamia, hawataishi. Angalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 19, Ufunuo sura ya 19 mstari wa 17. Anasema Ufunuo 19:17, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katika mbingu, njoni mkutane kwa karamu. Karamu ni sherehe, karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama za wafalume na nyama ya majemadari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Sherehe inafanyika ya mizoga. Ndege wanaagizwa kula nyama ya watu waasi, wabishi, waliosumbua kanisa, walioachwa, waliomkataa, waliokataa Injili. Njoni ndege mle nyama ya hao watu. Katika Ufunuo anasema, nikasikia sauti nasema, wale nyama ya hawa iwe mizoga, hii inaliwa mizoga. Yesu anasemaje katika Luka? Anasema mahali penye mizoga ndipo watakusanyika tai. Alikuwa na maana gani? Kwamba hawa watu wanaoachwa watakuwa mizoga. Kuna mafundisho mengine hapo hapo katika Luka. Wengi wamefundisha kwamba Yesu atakuja usiku wa manane. Lakini kwa mstari kama hii haionyeshi kwamba ni usiku wa manane kama wengi wanavyofundisha. Mstari wa 38 anasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa wakilala kitanda kimoja. Kweli tunalala kitandani usiku, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Lakini ukiendelea anasema moja, mstari wa 35, wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Je, hawa wanawake watakuwa wanasaga usiku? Ndio swali, jiulize. Watakuwa wanasaga usiku? Hapana. Mstari wa 36, watu wawili watakuwa shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Je, shambani watakuwa wanalima usiku? Kwa nini watu wanachagua moja, neno moja kati ya mengi, alafu wanalitilia mkazo kwamba Yesu atakuja usiku? Hii ni mifano. Hii ni mifano tu ili kukufafanulia uelewe. Kwa nini watu wanachagua moja? Watu tunasema kanuni ya malinganisho. Yesu alikuwa analinganisha kwamba, kwa mfano, mtu anasema kama ilivyokuwa vita ya nchi fulani ilikuwa hivi na hivi na hivi, ndivyo na ninyi itakavyokuwa. Analinganisha.
Haitakuwa 100% kama ilivyo, lakini katika lile jambo na nyinyi mjifunze kwamba kwenu itakuwa hivyo. Wale walitwaliwa wengine, wengine waliachwa, na ninyi wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Wale waliotwaliwa waliingia ndani ya safina, walioachwa walikutana na gharika. Je, sisi itakuwaje? Watakaotwaliwa watakaa na Bwana, watakaoachwa wataangamia. Watu wanajaribu kuhalalisha hii mistari kwamba mbona ni unyakuo, kutwaliwa manake ni kunyakuliwa. Watu wanajaribu kutafuta maana sana ya maneno haya ili iwe kunyakuliwa. Sijui kama ni kunyakuliwa, lakini mimi nakataa, sio kweli. Ni kwa sababu unyakuo umekaa kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo ndio watu wanajaribu kushikilia kila mahali. Mungu atusaidie sana. Swali la mwisho nilionalo siku ya leo ni swali la ndugu Grant. Ndugu Grant. Hilo ndio kwa najibu lilikuwa la ndugu Mahale kutoka Marekani. Nadhani atakuwa ameelewa kwamba ni malinganisho tu, yale yalikuwa malinganisho. Lakini swali la mwisho la ndugu Grant kutoka Christian kutoka Dar es Salaam, yeye ameuliza bila andiko, lakini ameuliza swali bila andiko kwamba nini tofauti ya kuokoka na kuongoka? Nini tofauti ya kuokoka na kuongoka? Kwa sababu kuna watu wanakiri kwamba wameongoka ila hawataki kuokoka, na wengine wanasema wameokoka wanakataa kuongoka. Sasa nini tofauti kati ya kuongoka na kuokoka? Kuna watu ambao wamekataa sana wokovu ila wanakubali kuongoka. Kuokoka wanakataa. Ni kuto kujua tu, kuto kuielewa Biblia, kwa sababu watu wamefungwa. Nikupe maandiko mawili alafu nitafafanua. Andiko la kwanza, yako mengi, lakini nikupe maandiko mawili kwa sasa. Andiko la kwanza ni Mathayo 18. Andiko la kwanza ni Mathayo 18. Ule mstari wa 3. Labda nisome wa kwanza mpaka wa 3. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. 3. Akasema, amini amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Nikupe andiko lingine la Luka 22. Luka 22. Nisome ule mstari wa 30, 22 mstari wa 32. Hapa ni Yesu alikuwa anamuombea Simon Petro. Nianzie 31. Yesu alikuwa anamuombea Simon Petro. 31 anasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kuongoka. Je, nini kuongoka? Neno hili kuongoka, ukienda kwenye kamusi, ni kubadilika, ni kugeuka. Kuongoa kitu ni kukigeuza kitu, ni kukibadilisha kitu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Katika lugha ya Kiingereza wanasema to convert. Convert. Unaiweza kuiconvert fedha ikatoka fedha ya Marekani ikawa fedha ya Tanzania, umeiconvert.
Unaweza kukonveti mali zinazohamishika ukazikonveti zikawa ni fedha. Unaweza kukonveti kitu ukakiweka katika thamani ya fedha. Umekonveti, umekiongoa, umekibadilisha. Ndio maana ya kuongoa au kuongoka. Kuna kuongoa na kuongoka. Kuna kuokoa na kuokoka. Kuokoka, tumeokoka, tumetoka katika dhambi, tumeacha, Mungu ametuokoa. Ukiyafuatilia maneno haya yote yana maana moja, yanamzungumzia mtu mmoja huyo huyo. Kuokoka ni Yesu amefanya kazi ndani yangu kuniokoa. Kazi ya Yesu aliyetuokoa. Kuongoka ni kugeuka. Wewe mwenyewe unahusika kugeuka. Unaposikia neno la Mungu, unaposikia sheria ya Mungu, unaamua kugeuka, unaamua kubadilika, kuwa mtu mwingine, kubadilisha njia, kubadilisha mwendeo, umeongoka. Kwa hiyo utaona huwezi kuokoka bila kuongoka. Watu wengi wamesema wameokoka lakini hawajaongoka. Yaani wanasema wamedai wameokoka lakini mambo yao hayajabadilika, hawajageuzwa. Kwa hiyo wokovu, kuokoka kwao ni uongo. Mtu aliyeokoka akisema nimeokoka, nimeokolewa na Bwana, tunamwangalia maisha yake. Je, yameongoka? Njia zake zimegeuzwa? Amebadilishwa? Amekuwa mtu mwingine? Amekuwa mtu mpya? Amekuwa tofauti? Ili tukubali kweli huyu ameokoka. Kwa hiyo kuongoka na kuokoka huwezi kuvitenganisha. Maana kuongoka ni kugeuza. Sisi ni watu wa mwili, mwili huu ni wa dhambi. Kuongoka manake nabadilisha mwenendo wangu, nabadilisha njia zangu, nabadilisha tabia zangu, na kuwa mtu mwingine. Hata watu wanapoangalia wanasema huyu amekuwa ni mtu mwingine, nimeongoka, nimebadilishwa. Msipoongoka kuwa kama vitoto vidogo. Unawezaje kuwa mtoto mdogo kama hujapokea wokovu? Wokovu unatufanya tuongoke, tubadilike, tuwe watu wengine. Wakati mwingine kuyageuza, kuyabadilisha au kuyatofautisha haya maneno yawe kila moja liwe ni maneno tofauti, lakini yanaelezea kitu kimoja. Sasa mtu anaposema nimeongoka lakini sijaokoka, ni mwongo huyu. Huwezi kuongoka usiokoke, na huwezi kuokoka usiwe umeongoka. Na kama umeokoka, manake tunatambua ulivyobadilika, ndio kuongoka kwenyewe. Ndio maana hasa ya maneno haya au tofauti, lakini mimi siyaiona tofauti kwa sababu ni mambo ambayo yanashirikiana kwa pamoja, kuokoka na kuongoka. Hili ni swali la ndugu Granti Christian kutoka Dar es Salaam. Mungu akubariki, Mungu awabariki wote mliopokea majibu yenu kama neno la Mungu linavyosema. Nimefanya kulingana na ufahamu wa kibiblia. Naamini umepokea majibu yako na Mungu awabariki nyote. Ninakumbusha tena kwamba tunaendelea na chuo chetu. Kwa wale wanaopenda kusoma, hujachelewa, jiunge na chuo chetu. Kuna masomo mengi zaidi ya haya utayapata. Mengine hatuwezi kuyaleta hapa, lakini yako utayapata katika chuo. Mungu akubariki sana. Kinapatikana, jisajili. Tumeendelea. Wanafunzi wengi wanafurahia masomo, na wewe unatakiwa kuingia. Tena unasomea nyumbani kwako. Una muda wako. Ukisema nitatenga masaa mawili ya kusoma usiku au mchana, ni wewe. Ukitenga saa moja kwa siku moja kusoma, ni wewe, utafaulu tu, wala hamna shida. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu, na ada zetu ni ndogo, shilingi 30,000 kwa somo moja. Ukiamua kuchukua masomo mawili kwa mwezi utalipa 60, utasoma masomo mawili, na inawezekana kwa wengine walio na nafasi ya kutosha hata masomo matatu anasoma. Lakini wengi kutokana na fedha, changamoto labda ya uchumi, watu wanaamua kusoma somo moja kwa mwezi, wengine mawili kwa mwezi, na kualika. Mungu akubariki sana.
Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Mungu awabariki nyote. Amina.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazokubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College KTBC. Blessed.